Na mtazamaji, na kwingineko, mamia ya wakaazi wa Kokwopturkut, eneo bunge la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, wameandamana na kufunga barabara ya Kapmkono-Birika, barabara ambayo wanadai ni ardhi iliyonyakuliwa na familia nne zenye ushawishi mkuu katika serikali. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Gabriel Simiyu na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mamia ya wakazi wa Kokwopturkut, eneo bunge la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, wameandamana kufunga barabara ya Kapmkono-Birika, barabara ambayo wamedai ni ardhi yao iliyonyakuliwa na familia nne zenye ushawishi mkubwa eneo hilo. Wakazi hao wamelalama kuwa kufungwa kwa barabara hiyo yenye kilomita 3 kumepelekea wakazi kukosa huduma za umeme na njia ya kufikisha mazao yao sokoni.
Teseka kwa muda. Hii barabara ingefunguliwa more than 20 years ago. Wazazi wetu ama grandfathers wetu walipeana hii shamba. Why is it that somebody somewhere, the second generation, anakuja kutufungia? There is dishonestness in the judiciary. They have been postponing this case for the last three times. Wanasema tunakuja site visit wapi? Alafu wana postpone the last minute.
Hii njia ni karibu kilomita 4. Kuna wenye wamefunga hii njia na ni public road, ni bwenyenye wameanza kupungia wananchi. Kuzunguka hapa unazunguka karibu kilomita 6 ukitafuta barabara ile ya main. Sasa tunadai leo haki.
Ama askari wamekuja wakatuambia hii kesi hii mkutano yenye mko naye leo ni legal. Tukashangaa hao wenyewe walijuaje hii mkutano tuko naye ni legal.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Moiben walifyatua risasi kuwatawanya waandamanaji hao wanaodai malilio yao hayajazingatiwa na serikali.
Hata report namna gani? Hii watu wanachuana na serikali, maaskari. Sasa haki ya raia.
Familia ya walioathirika na ubomoaji na uharibifu wa kundi hilo la wakaaji wenye ghadhabu wamesema mzozo huo wa ardhi umekuwa mahakamani na unasubiri uamuzi wa mahakama. Aidha, wamelaani uharibifu katika ardhi wanayodai ni yao. Gabriel Simiyu, TVMagharibi.